Mapema hii leo Mwenge wa Uhuru umekabidhiwa katika wilaya ya Siha mkoani Kilimanjaro, ambapo unatarajiwa kuzindua mawe ya msingi pamoja na kutembelea miradi sita yenye thamani ya shilingi bilioni 6 milioni 933. Mkuu wa wilaya Siha Daktari Christopher Timbuka akizungumza na hadhara mara baada ya kukabidhiwa Mwenge wa Uhuru amesema mwenge utakimbizwa kilomita 196 katika wilaya ya Siha.
Na milioni 933. Pia Mwenge wa Uhuru utatembelea darasa la watoto wenye mahitaji maalum katika shule ya msingi Sanya Juu ili kuona namna ambavyo wanafaidika na matunda ya serikali ya awamu ya sita. Na pia katika eneo moja na nyingine la pili, Mwenge wa Uhuru pia utashuhudia upandaji miti ikiwa ni kumbukumbu ya mbio za Mwenge mwaka 2024, lakini miti mingi ilishapandwa kabla ya tarehe ya leo na inaendelea kukua kwa sababu tulikuwa tunakimbizana na msimu wa mvua ambao umekwisha anza. Kwa hiyo katika maeneo yale ambayo miti inapandwa michache ni kwa sababu miti tumeshapanda na inaonekana, na pia mingine iliyopandwa mwaka uliopita basi inaendelea kukua na mtaishuhudia ikiwa inaendelea kukua vizuri kabisa. Miti hoi! Mwisho, unajua mmoja wapo wakimbiza mwenge alisema mioyo yao itakuwa iko hai. Mimi naomba nimwambie kwamba hiyo mioyo tunaikwangua yote inahamia Siha leo.
Wananchi wa kijiji cha Munge kata ya Donyomuaki wameeleza changamoto ambazo walikuwa wanazipata kabla ya kutengenezewa daraja la upinde wa mawe linalounganisha shule ya msingi Munge.
Naitwa Wilson Kasikasi Laiza, ni mkazi wa kijiji cha Munge, ni mwenyekiti wa kitongoji mwanzilishi mstaafu, na kwa sasa ni kamati wa ujenzi wa daraja ndogo la mawe. Shida ambayo ilikuwa tunapata ni ufukaji ya kwenda ng'ambo. Watoto walikuwa wanapata shida. Kuna wakati maji imekuja hapa, watoto wameshindwa kwenda shule, mwalimu mkuu amebaki, ikawa tumempigia mkuu wa wilaya simu, naye amekuja akaona. Kwa kweli siku hiyo watoto hawajaenda shuleni. Kwa hiyo tulipopata changamoto hiyo, tulipiga kelele kwa mkuu wa wilaya, kwa mbunge, ikawa tumekuja tukapata faida ya daraja. Kwa kweli mpaka sasa hivi daraja hili haijachukua muda. Tumepata mwaka huu uliopita pesa na tulipata injinia aliyekuja kujenga.
Wote wanafungiwa pale shuleni. Kama mvua imekatika hata saa 5 ya usiku, tunabidi sisi wazazi tuje tusimame hapa na walimu wasimame upande ule, na sisi kama wazazi tupokezane watoto tuende na watoto nyumbani. Tulikuwa tunapata changamoto kwa sababu watoto wakiwa mvua inanyesha hakuna mtoto atakayeenda shuleni, na watoto ikikutwa na mvua akiwa shuleni hakuna mtoto atakayekuja nyumbani. Kwa hiyo sisi kama wazazi tulikuwa tunapata shida. Tunashukuru serikali ya mama yetu Samia kwa kutujali sisi wanamunge. Kwa sasa tumekuwa wanamunge bora kwa sababu tuna shule bora, tumepata daraja. Sasa watoto watapata elimu. Tunashukuru sana serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi.
Mradi wa ujenzi wa barabara umefikia asilimia 96 na kiasi cha shilingi milioni 19,370,492 zilizotumika, ambapo thamani yake ni shilingi milioni 6,410,010. Na kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa Godfrey Mzava anasema
Ya mtu compensation, sheria ya compensation inafahamika, mnafanya uthamini na mtu yule anapata haki yake. Hatutaki kuleta miradi ili wananchi waumie, tunataka kuleta miradi wananchi wote wapate faraja, na ndiyo falsafa ya Mwenge wa Uhuru, kuleta matumaini maeneo ambayo hakuna matumaini, kuleta upendo mahali ambapo pana chuki, lakini pia kuleta heshima mahali ambapo pamejaa dharau. Ni daraja zuri, wananchi wenyewe ndio wamechangia na serikali na yenyewe ikaja ikaongezea, na itatusaidia sana katika kuunganisha huduma ya shule ambayo iko pale pamoja na wananchi ambao wanakaa huko. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hayo nimeelekeza na pamoja na mtu wako wa TAKUKURU nimeshaelekeza pale kwenye kikao, kuhakikisheni hayo mnasimamia. Baada ya kusema hayo, sisi tuko tayari kuweka jiwe. Sita, nimejulishwa bado 4% kuna kazi ndogo ndogo ambazo zimebaki na imani mtazimalizia kama mlivyoeleza kwamba kufikia tarehe 30 mwezi huu wa Aprili Basi mtakuwa mmekamilisha.
Mradi huu unatarajiwa kugharimu kiasi cha shilingi milioni 35,211,000 ili kumalizika. Na mradi iliyozinduliwa na kutembelewa na Mwenge wa Uhuru ni ujenzi wa daraja la upinde wa mawe shule ya msingi Olmelili, shule ya msingi Sanya Juu ya wenye ulemavu na mradi wa vijana Gumaro na mradi wa maji. Kutoka hapa mkoani Kilimanjaro, mimi ni Happiness Mguna, Global TV.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.